Kwa washikaji zangu wote ambao wanaifuatilia Chimbo la Hip Hop, mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na niko Mbweni, Dar es Salaam. Kama unatazama kushoto kwangu kuna kibao kimeandikwa Fid Q Street. Watu ngosha ngosha bana, huku wana mtaa wake mshikaji wangu, na leo tumemtembelea nyumbani bwana Fid Q, tunakwenda kupiga naye story nyingi mno tena mno tena mno. Karibu kwa mara nyingine tena, kuna vitu kibao kwenye show utapata kuona midundo na mistari. Baadaye kidogo kuna dogo tunaenda kuungana naye, anafanya yake pia, tunamwachia midundo mingi sana na anachana leo hapa ndani, kwa hiyo utaenjoy. Na baada ya hapo tunakwenda kwenye body move, unajua kuna zile kucheza, ku break dance na vitu vingine kama hivyo, alafu tunaingia kwenye hatua na Farid Kubanda ambaye tumetoka huko tulikotoka, tumemfuata huku Mbweni kwa ajili ya kupiga naye story. Sasa sikiliza, mimi ndo naondoka mdogo mdogo na ndo show inaanza hivi. Wanao wananiita gwiji la Bongo Flava JR Junior. Hili ni Chimbo la Hip Hop. Karibu sana. Na big up sana kwa washikaji zangu ambao unaendelea kuitazama Chimbo la Hip Hop. Mimi ni Alwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Na kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ya utangazaji almost miaka 15 sasa nipo katika studio za Cheus Dawa. Ushanielewa eh? Na nimetulia na CEO himself Farid Kubanda Fid Q. Lakini vile vile pia kwa mwaka 2024 kabla tujakwenda kuianza hatua, ni kuibia siri. Hii ni mara ya pili nafanya interview, nimekamata makaratasi ambayo nimeandika maswali. Miezi 8 iliyopita nilifanya interview na Harmonize nikachora hivi. Lakini leo hii niko na Farid Kubanda, nikasema siwezi kwenda kuanza ku freestyle kwa Faridi. Lazima niandike notes baadhi ya kile ambacho nataka kuzungumza naye, then nikae chini nizungumze naye brother. Hii ni hatua ya Chimbo la Hip Hop, na kama kawaida niko na Faridi, inabidi nipige naye story na inabidi pia nimkabidhi mic ili tuendelee kuzungumza. Brother, mambo vipi kwanza?
Bana, fresh kabisa, inakuwaje?
Mzuka.
Mzuka mwingi, mzuka mwingi.
Katika vitu ambavyo mimi nataka nizungumze na wewe brother leo, nataka watu wamfahamu vizuri Fid Q.
Yeah.
Wamfahamu vizuri Fid Q. Na of course anwani yetu ni kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo mimi ninaamini kabisa ni vya Farid Kubanda, lakini huenda kuna namna watu hatujapata kuvielewa hivyo vitu.
Kumfahamu vizuri Fid Q kwa maana ipi? Ndio. Ndio.
Inaweza ikasababishwa mara nyingi sana tunashindwa kufuatilia, kuchimba, kudig ndani. Usio na wasiwasi, na mimi niko sawa. Kwa maana kudig mashairi yako, lakini mara nyingine pia inawezekana tunapita juu juu katika kile ambacho unakizungumza.
Ndio.
Mimi nimeandika takriban verse zote mbili za wimbo wako Siri ya Mchezo, na nimeziandika nikiwa nina maswali ambayo nimeyaweka hapa Fid Q.
Ndio. Ndio.
Yamenifanya nikachora hivi. Kwanza mwanzoni unaposema nilipotoka mbali na ninaheshimu nilipo, sikuwa na umuhimu kihivyo, Steam zikanipa elimu ya biko, kimaandiko, kimistari, hadi fans wana scream nikirap. Sikuamini kama ni nazari mpaka nilipo dream hip hop. Haya mashairi au huu beti yanaonyesha kwamba Fid Q alikuwa na maisha na ndoto nyingine kabla ya kuitikia huu wito ambao tuko nao leo wa hip hop. Lakini vile vile pia nataka nijue uliishi maisha gani kabla ya kuwa msanii, na kama si hii hapa tulipo, Fid Q alikuwa anaenda wapi? Ulikuwa unataka kuwa nani kipindi hicho?
Wewe nikupongeze kwanza kwa kujiandaa kimaswali, hasa kwa kuandika. Ulichofanya ni kitu cha msingi sana, kwa sababu hata swali la kwanza ulilouliza ni la msingi sana, ni swali ambalo sijawahi kuulizwa. Nilipotoka mbali na naheshimu nilipo, sikuwa na umuhimu kihivyo. Steam zikanipa elimu ya biko, kimaandiko, kimistari, hadi fans wana scream nikirap. Sikuamini kama nazari mpaka nilipo dream hip hop. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba nilikotoka huko I was absolutely a nobody, mpaka siku niliyoota kwamba kuna kitu kinaitwa hip hop na naweza kujihusisha nacho au kipo ndani yangu nikitumie, ndo nikajipata nikawa huyu ambaye nina mashabiki ambao wana scream, wanashangilia nikirap. Kwa sikuamini kama nazari mpaka siku ambayo niliiota hip hop. Kwa nilivyoiota hip hop ndo nikajipata. Kabla ya hapo sikuwa na mchongo wowote ambao nilikuwa ninaona ni wa msingi au wa maana mimi kufanya. Kwa hiyo hip hop, mimi ni moja kati ya watu ambao hip hop ilimbadilishia maisha na kumfanya awe mbora kwenye jamii iliyomzunguka, kwa sababu moja ya mafanikio yangu ya kwanza yalipelekea kwenda kusaidia masuala labda ya ujenzi wa nyumba anaishi mama yangu, kusomesha wadogo zangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilitoka katika mtu ambaye hana shughuli mpaka kuwa na shughuli ambayo ni ya muhimu kiasi cha kusaidia familia na jamii iliyonizunguka kwa ujumla. Kihistoria Fid Q na watu wengi ambao saizi kuna wengine ni mabosi kabisa katika maofisi. Niliwasomesha mimi mwenyewe. Sijui umeelewa vizuri, nilikuwa nawalipia school fees na vitu kama hivyo. Sijui umeelewa vizuri. Sipo kwa ajili ya kukutajia majina, lakini usije ukashangaa mbeleni ukaja kukutana na officer fulani akwambia alisomeshwa na Fid Q. Nao wao wengi tu. Lakini nilikuwa natoa kutoka moyoni na niko proud kwamba nilitoa watu wakasoma kweli na wengi wamejipata. Sijui umeelewa vizuri. Lakini haya yote ni kwa sababu mimi binafsi niliwezeshwa na hip hop. Umeelewa? Hela yangu nyingi ya kwanza nilipata kwa kupitia kufanya hip hop. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba sikuamini kama nazali mpaka siku ambayo nilidream hip hop. Yaani kuidream hip hop kwamba wewe una hip hop ndani yako. Kwangu mimi ilikuwa ni zali kubwa sana kwa mazali mengi ambayo yashawahi kunitokea.
Kwa hiyo kabla ya hapo naweza nikasema kabla ya hapo njia ya Faridi ilikuwa inaelekea wapi sasa? Yaani wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Kwa jinsi ambavyo ukinisikiza vizuri ni aina msanii ambaye huwa naonyosha maelezo. Kwa hiyo kama nanyoosha maelezo maana yake ni kwamba baba kichwani nina kitu. Kama kichwani nina kitu ina maana sikuogopa umande, nilisoma. Lakini pia ni aina fulani ya msanii ambaye ana unyerere ndani. Sisi waga sio watu wa kuproud tumesoma vitu gani au tumesoma kiasi gani. Sisi ni watu ambao tunaamini kwenye nguvu ya elimu kuwepo pale elimu inapokuwa inatumika. Sijui umeelewa vizuri. Tunaamini huko, sio kwenye makaratasi. Kwa sababu hata ukicheki vizuri tumeona namna ambavyo kuna maprofesa wengi wametia elimu majalalani hivi sasa. So badala ya kujiproud na elimu au na makaratasi makubwa, nafikiri njia sahihi ni kuonyesha ile elimu au yale makaratasi yako makubwa kwa vitendo, ili watu wahoji wewe kwani una makaratasi gani? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ningeweza kuwa hata mwanasheria, ningeweza kuwa profesa chuoni na kwingineko, lakini huko nako pia nilikutana na obstacles. Sheria iliniambia kwamba niwe tayari kumtetea yeyote, hata mhalifu, kitu ambacho mimi na imani yangu ya dini na malezi niliyokulia, yani ni vitu viwili ambavyo havishabiani kabisa. Kwa hiyo ndio nikaona sehemu sahihi ni hip hop, kwa sababu hip hop kwanza ukiachilia mbali kwamba ilinipa ule uhuru, ilinipa financial freedom, lakini pia ilinipa uhuru wa kuweza kushare mawazo yangu na jamii. Yaani najifungia kama hivi mgeto na karatasi yangu inaandika vitu, afu nakutana na jamii na naambia kwamba nilikuwa nawaimbia wao au kitu ambacho nime rap ndani yake ni maisha yake kabisa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo platform au hiyo tool au kifaa nikaona kwamba ni kitu muhimu kuliko vitu vingine vyote, ndio nikaamua kujikita kwenye masuala ya hip hop zaidi.
Sawa. Na nikienda katika mstari mwingine ambao unamhusu Fid Q, Fid Q anasema wanapagawa na nyimbo ngumu hawa timu Mabeatles. Tukae kwanza hapo. Hii punchline uliwalenga kina nani na walikuwa na athari gani kwenye muziki?
Wewe nafikiri kipindi hiki wakati naandika hii ngoma kulikuwa kuna lile vuguvugu kwamba oh, kuna wabana pua saizi wanakuja juu na nini, lakini most of the so called wabana pua ni washabiki wa hip hop, au wengi walianza kama wana hip hop. Umeelewa vizuri. Na hip hop kwa nchi hii ya Tanzania umekuwa ni mziki namba moja, kwa sababu ukiandaa burudani hadhara, msanii wa hip hop ndo ataondoka na kijiji. Sasa iweje msanii ambaye kwenye kila burudani hadhara anaweza kuondoka na kijiji awe ashindwe kimauzo na msanii ambaye huwa anamfunika kwenye kila burudani hadhara? Hili ni swali ambalo nimekuwa nikilirudisha sana kwa wana hip hop, wakae nalo waangalie, pengine unaweza ukawa unateka vijiji na kila kitu vya kwenye burudani hadhara, lakini ukakosa kitu ambacho kinaitwa ushawishi wa kumpelekea mtu kukutafuta sasa na kuzingatia zaidi kwa kupitia hizi digital streaming platforms na vitu kama hivyo. Au labda tunaweza kuwa tu wakali wa kufanya sanaa, lakini sio wakali wa kupushi biashara ya sanaa. Sanaa na biashara ni vitu viwili tofauti. Kwanza inaanza sanaa, afu inafuatia biashara yake. Sijui umeelewa vizuri. There is no such thing as mziki wa biashara. Hapana. Mziki wote unaweza kuwa biashara. Na ndio maana saizi tuna singeli wamekuwa biashara saizi. Lakini singeli ukienda kuisikiza kwa ndani utasikia weka baria kama mkiwa mtu sumo mimi nina maziwa. Sijui umeelewa vizuri. Na mara nyingi 80% ni kama wanaimba off key. To me kuna muda ambao naoga nasikiza zile rap za kwenye singeli, kwangu mimi was na sound kama zile rap za wale mabraza zetu wa zamani ambao wanajaribu kurap afu wakagundua hawawezi wakaendelea na shughuli zao. Nazisikia kwenye singeli na zinakaa.
Sijui umeelewa vizuri.
Yani zina hit yani kwa maana kwamba yani watu wanaona noma.
Yes, and I don't mean to dispute their credentials. I love Singeli na ninawaheshimu watu ambao wamebuni Singeli na wanafanya, kwa sababu mwisho wa siku imekuwa kama the voice of the voiceless. Yani kwamba kuna watu, hata mtu ambaye hakuwa ana uwezo kukaa kwenye mzani vizuri wa hip hop kwenye maboom bap, anaweza hivyo hivyo akakaa kwenye Singeli vizuri na akaeleweka. Mwisho wa siku kinachomata ni mtu kaweza kutoa maoni yake, mawazo yake kaweka kwenye sanaa. Hicho ndio kinachomata kwangu mimi na nawapongeza kwa hilo.
Katika maisha ya Faridi bwana, unajua hata Simba Lodice yupo.
Yeah.
Inaonekana kama Faridi na Lodice ni watu ambao zinaiva sana. Mimi nikiangalia kama kumbukumbu zangu iko sawa, kabla ya Simba mna zaidi ya ngoma nyingine tatu mbili hivi nyuma. Lakini pia wakati inatokea ile issue ile ya kwamba Lodice kaiba rims za gari ya Ommy Dimpoz, wewe peke yako ndo ulikuwa mwana hip hop ambaye ulizungumza. Hata watu ambao walikuwa ndani ya kundi la Weusi, sidhani kama kuna mtu aliaddress hiyo public. Fid Q ndo alikuwa mtu ambaye ameizungumza, na katika siri ya mchezo kuna hiyo, kuna punchline inasema achana na power window, sijui rims za Dimpoz. Nataka uniambie brother, Lord ni nani kwako? Unamchukuliaje?
Lord kwangu mimi ni mtu special sana. Special sana when it comes to hip hop. Ni kakaangu kwenye hip hop, ndugu yangu kwenye hip hop. Ni mtu muhimu kwenye hip hop. Umeelewa vizuri. Unajua ukienda kupanga kama unaenda kutengeneza timu ya taifa ya hip hop, Lord ana namba mule. Umeelewa vizuri. Lord lazima awe na namba mule kwa sababu ni msanii ambaye ana character, ana sauti ya pekee na ana character yake. Hata ukimsikiza vizuri kwenye Simba, msikize vizuri kwenye Simba, kuna namna kaja kitofauti. Nikuhakikishia kabisa mziki wetu unakosa watu wa tofauti. Kuna kipindi hii hip hop ilikuwa na watu wote wana sound sawa tu. Kila mtu ana sound kama huyu, kama huyu, kama huyu. That's not how mnaweza mkakua kama wasanii au sanaa yenu kwa ujumla. Sanaa inakuwa kwa kila mtu kuwa na sanaa yake na ina kitu unique. Kama alama za vidole ziko tofauti, zangu hazifanani na zako. Ndio maana watu tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio the greatest artist. Kaza tukatuumba, lakini kila mtu ana kitu chake unique. Umeelewa vizuri bwana Lwatan? Pengine unaweza kuwa mkali sana kuchana lakini ni mkali sana wa kutangaza. Mimi pengine mimi ni mkali wa kuchana lakini sijui kutangaza kama wewe. Ndio vitu hivyo sasa. Kwa hiyo kila mtu ana quality yake, ana kitu chake ambacho ni special. Tatizo au changamoto iko wapi? Changamoto ipo kwa mtu kujitafuta na kujipata. Na ndio maana nchi za wenzetu tangu wakiwa wadogo wanafundishwa namna ya kujitafuta, to find themselves. Wajitafute, wajipate. Kujitafuta kwa namna wewe unataka kuja kufanya kitu gani, kitu gani ambacho unahisi ni special na vitu kama hivyo. Nitakupa mfano mdogo. Kuna watu wengine tangu udogo na wanyama or something. Umeelewa vizuri? Na mtoto wa mshikaji wangu mimi hajui kuhesabu namba kwa kawaida hivi, lakini ukimwekea wanyama anahesabu. Ukimwekea ng'ombe watano anakuambia 5 cows. Umeelewa vizuri? Lakini ukimwekea kreti za soda tano hajui. Ukimpangia nyumba tano azicount how many houses, ataishia atakwambia 3. Lakini ukimwekea ng'ombe anakariri kabisa ng'ombe mmoja, ng'ombe wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. So unafanyaje kama mwelimishaji au child psychologist au therapist? Unachofanya unamfundisha mtoto katika vitu, katika engo ambayo anaelewa yeye. Unaweza ukamletea masomo mengi huko. Sijui umeelewa vizuri. Ehe. Kwa hiyo ni namna ya kujitafuta na kujipata. Kuna wengine wanapata bahati ya kugundulika tangu wakiwa wadogo, kwa sababu wenzetu wana invest kwenye kuwafundisha vijana wao au watoto wao juu ya kujifahamu kwanza. Umeelewa? Sasa sisi bado tuko katika zile zama za kale. Unakuta mzazi anang'ang'ania tu wewe unatakiwa uwe engineer, wewe uwe rubani, au wewe daktari. Sio kweli. Kuna mtu mwingine, sio lazima kila mtu awe daktari au rubani au engineer. Kuna kazi nyingi za kufanya na zinazoweza kulipa pengine zaidi hata ya udaktari na urubani na engineer. Yes. Kwa hiyo Lord ni character ya tofauti katika Bongo Hip Hop na nafasi yake kwenye top 11 kubwa sana. Sasa hii kesi ya achana na Power Windows sijui Rims and Dimples, ni mimi nilikuwa najaribu kudispute ule uvumi, kwa sababu ulitokea uvumi kwamba mpaka wasanii wakubwa na wanaojifahamu wameishiwa kiasi kwamba wanaonea wivu Bongo Flava wanaibia rims na nani.
Kumbe ilikuwa iko hapo.
Exactly. Kwa hiyo Mimi nikasema hapana, hapana, sio kweli. Lazima tuachane na tabia ya kujaji vitu kama vilivyo na kuvijaji, yani tuachane na tabia ya kujaji vitu kama tulivyo na kujaji kama vilivyo. Because you know we don't take things as they are, we take things as we are. Ndivyo ambavyo tunachukulia vitu sisi. Lakini ukivichukulia kama vilivyo utaelewa kwamba our brother was actually going through something, some obstacles. Umeelewa vizuri? Alipitia changamoto fulani ambayo ilimpelekea akawa mtu wa tofauti kidogo na sio huyu mstaarabu tunayemfahamu sisi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama tukiendelea kuwa na utamaduni wa kujaji vitu kwa jinsi tulivyo na kusahau kuvijaji kama vilivyo, ndio inapelekea kunakuwa kuna kashfa kama hizo. Lakini I'm glad kaka yetu amerudi kwenye mstari, yuko vizuri na anaendelea na maisha yake vizuri tu, na ana furaha na maisha yake hivi sasa.
Nimelitanguliza hilo swali kwa sababu hata sasa hivi Faridi, huu wimbo unaakisi sana maisha ya wasanii. Yaani kwa mtu ambaye anatusikiliza na anaitazama Chimbo la Hip Hop atakuwa ananielewa vizuri sana ambacho najaribu kuzungumza hapa. Ni kama uli craft kitu ambacho kitabaki tu. Yaani uli craft maisha ambayo msanii anayekuja baada yako baada ya miaka 100 ataangukia humo. Kwa sababu unasema haileti bingo mshiko, star ishi simple.
Sana iko hivyo sometimes ukataa yes.
Ukataa kukaa ulipo.
Inakataa kukaa ulipo kwa maana ipi? Kwa maana kwamba unaweza kuwa unatoa madude makali makali nini, lakini na ana hit, lakini hupati shows, au ukipata shows unapata shows ambazo hazikulipi sana, kwa inabidi uzifanye kwa sababu uko desperate, unahitaji hela, pengine una familia, pengine una watoto wanadaiwa ada. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anadaiwa ada inakuwa inakuondolea ile excuse ya wewe kujifanya ati unakaza, una standard zako, uwezi, kwa sababu unadaiwa ada. Kwa hiyo unakuta unataka kufanya shows kwa milioni 10, mtu atokea na milioni, inabidi ukapige na kusahau kama kuna sifuri umeifuta hapo. Umeelewa? Kwa sababu kitu kibaya kwa mwanaume ni kurudi kutoa excuse kwa mtoto. Kwamba, mwambie mwalimu nitakuja kuongea naye sijui nini, inakuwa sio sawa. Unajua kitu ambacho ni chema kabisa, kina ubaya wote, ni watoto wetu wanatazama sisi kama wale ma superheroes. Umeelewa vizuri? Wanangu mimi nilikuwa nikieng nao wanahisi kama mimi ndo Superman, naweza nikapaa, nikaruka, nikafanyaje, ni baba noma. Anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo usizengue baba akiwepo. Baba kanyoka. Sasa wanapokuwa wanakuaminia vile, inabidi ujiaminishe. Umeelewa vizuri kwamba baba superhero kweli. Umeelewa? Sasa unapokuwa baba afu unapeleka excuse kwamba bana mimi sina ada, nitakuja kuongea na mwalimu na nini. Kadri miaka inavyozidi kwenda inambadilishia, inamuondolea kwanza confidence yule mtoto, lakini pia inaanza kumsababisha anakuwa anajistukia kwamba da, shule sio naonaje mimi mzee wangu kafulia na nini. Kwa hiyo inampelekea, inamnyong'onyeza, inamuondolea ubunifu alikopo nao kichwani, na inaweza kampelekea akaanza kufeli na asiwe yule. Haya mambo yote yanatengenezwa, lakini unatakiwa ukumbuke kama mzazi, all kids wako na potential. Mtoto yoyote yuko na potential, haijalishi kazaliwa wapi, akipewa yani chaka kiasi gani, sijui uswahilini, undani huko pame, akipewa elimu bora anaweza kaa mtu yoyote na akajipata vizuri, kwa sababu na ndio maana tunaita hii elimu ya msingi, chekechea ya msingi. Yani kwa maana kwamba huko ndo kuna foundation. Unatazama nyumba hii si lolote bila foundation strong. Umeelewa bana? Bila msingi ambao uko imara, hii nyumba si lolote. Kwa hiyo mtoto anapopewa elimu bora ya msingi bora, sio ile chini ya mwembe, chini ya mwembe shule ya msingi, nyonga kidondoka mapumziko, mvua ikinyesha likizo, sio ile. Ile bora ya msingi akipewa mtoto anakuwa anajipata. Ukubwani anajipata, anaweza kama mtu yoyote. Na sisi kwa maisha yetu yalivyo, tukiambiana ukweli ni kwamba hatuna namna, hatuna urithi wote sahihi tunaweza tukawaachia watoto wetu zaidi ya elimu bora kaka. Na elimu bora kwa sasa ni gharama kidogo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata wale wazee wa kupiga free nani, free throw nini, atumie mipira na kila kitu, wajue kwamba katika uzazi kuna zaidi ya kununua nepi na Pampers, kuna kumpa mtoto elimu, na kumpa mtoto elimu sahihi ni elimu bora, na elimu bora ni gharama. Kwa hiyo drive with care. Ni hivyo tu.
Kwa hiyo sio mchezo.
Mpotea.
Hapana, niko sawa kwa sababu najaribu kuangalia namna ambavyo maelezo yako yanavyo connect na ambacho tunakijadili. Kwa sababu baada ya haya maelezo kuna mstari nimeuandika hapo nasema, ukishindwa kujiandaa, jiandae kushindwa. Mjinga utaachwa unashangaa kumwona Martin Kadinda, Usmati anautinga, majumba mandinga ya Bwana Almasi. Je, hizi traki za harakati ni ujinga?
Je, hizi track za harakati ni ujinga? Well, huko hiyo mistari miwili nyuma tayari nishafafanua.
Kujiandaa, jiandae kushindwa, ndo kama hivi.
Sawa.
Unapokuwa unafanya kitu basi umekifanya kwa maandalizi, yani uwe aware, uwe na ile sense of responsibility kwamba actions have reactions, kwamba nachoenda kufanya hiki kina matunda haya au kina madhara haya yanakuja, nimejiandaa kuyapokea kiasi gani na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukishindwa kujiandaa, jiandae kushindwa.
Ndio.
Mjinga tacho unashangaa kumuona Martin Kadinda. Mjinga tacho unashangaa kumuona Martin Kadinda, kama unakutana na Martin Kadinda unamuona, hey, Martin huyu, unaweza ukashangaa kwa sababu tu wewe mjinga.
Kumbe na tafasiri hiyo pia hiyo punchline.
Sasa wewe utegemea mimi nitatokea wapi? Alwata nimefeli sana.
Ndio.
Afu hapo mbele tunasema pale majumba mandinga bwana Almas, hizi track za harakati ni ujinga. Yaani kwamba kuna watu wanapiga track zao ambazo zinaelimisha jamii, zinaihamisha jamii kule ilipolala, zinapigania haki zao.
Ndio.
Watu wanaminywa, machinga waachwe, sijui nini. Tu watu wanapigania masuala ya bima ya afya kwa kila mwananchi, mahospitali yaboreshwe, elimu iwe bora, elimu iwe bora, elimu bora iwe bei ndogo au iwe bure.
Ndio.
Umeelewa vizuri na vitu kama hivyo. Unapiga vibao kama hivyo ambavyo vina manufaa kwa jamii, jamii havinunui hivyo hizo ngoma. Jamii inaenda kununua ngoma za kina Almasi ambazo basically ziko katika masuala ya kupati zaidi na kutokuongelea shida hata kidogo. Sasa ndio unakuwa unajiuliza, magari, majumba, mandinga ya bwana Almasi, je, hizi track za harakati ni ujinga? Kwamba kumbe ni ujinga kufanya hivi vitu, basi na sisi turudi kufanya hizi ngoma kama za party, kuambia watu waamke wacheze kidogo katika nyanyuka, rusha, vitu kama hivyo. Au tuendelee kupambana huku kwamba nakuburuza kama watakuburuza kama mchanga chini na kanda mbili. Unajua ile mtu anapiga mapanchi ya kumsababisha mtu akakae afikirie afungue kichwa na nini. Kumbe ni ujinga huu. Tuanze kuimba ujinga wenyewe na sisi tuuze kama hivyo. Ndio swali ambalo nimeuliza katika siri ya mchezo.
Ndio.
Kumbuka ngoma inaitwa siri ya mchezo. Kwa unajaribu kuijua siri ya mchezo ni nini.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa kila mchezo na siri yake.
Ndio.
Na ndio maana huwa tunasema kwamba wewe ni star, yule pale ni star, cameraman wetu ni star, mimi ni star, lakini sio wote wana nyota ya mchezo. Kwa maana kwamba kuna cheza mpira lakini kuna Messi. Kuna cheza mpira lakini kuna Ronaldo.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Zanzibar kuna wachezaji wengi lakini kuna Feitoto.
Mtoto.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo sio kila mtu ana nyota ya mchezo. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo je, hizi tunachofanya ni ujinga? Ndio swali ambalo nimeuliza katika siri ya mchezo. Kwa hiyo nimeacha kama swali, mtu atachagua mwenyewe anafanya nini baada ya hapo.
Kwa namna ambavyo mimi nililiangalia, nilitafsiri kwamba ulimaanisha kama kuna kitu katika mfumo wetu hakipo sawa katika kupush hizi vitu. Mimi lakini na wewe unaweza ukaniweka sawa kama nitakuwa nimeteleza, na nikasema nikikaa na Faridi nitataka kujua haswa underground rap na watu wanavyozungumza kwa sisi ambao tuna push hizi kazi mainstream. Inasemekana kwa Tanzania tumebaki watu wachache sana ambao at least tunaweza tukasimama kwenye vipindi almost kila siku kama kuna story, kama sio interview, lakini lazima tuzungumze kuhusiana na hip hop ya Tanzania. Ni wachache ambao tumebaki katika maredio. Lakini vile vile pia sijui kwa nini naaminika hivyo, kwa sababu ninaona kuna media houses Tanzania zinakuwa na push singeli ndo agenda. Sasa nikashindwa kuelewa, sijui kuna tatizo gani, kuna gap maybe kati yenu nyinyi na wadau, kwa maana wamiliki wa vyombo vya habari, au shida ni nini?
Shida kwenye tasnia yetu hususan ya hip hop. Hip hop yenyewe kama yenyewe imekuwa ni kama knowledge movement, ambao ni knowledgeable movement, unaweza kusema hivyo. Kwa maana ya kwamba watu wengi ambao wanajihusisha na hip hop ni watu ambao wana akili zao timamu au ufahamu fulani, ufahamu juu ya jambo fulani kwa kina. Sijui umeelewa vizuri, au juu juu. Ni kwa kina, sio juu juu, kwa maana kwamba wengi watu ambao wanajihusisha na hip hop ni wachimbaji wa vitu. Kwa hiyo hapo zamani za kale kulikuwa kuna wimbi kubwa la wasanii ambao wa kujiendea tu, na kulikuwa kuna wimbi jingine la wasanii ambao hawaendi pasina kuwa wameelezwa wanakoenda ni wapi. Kwa hiyo hawa wa pili ambao hawaendi mpaka waelezwe wanakoenda ni wapi walikuwa ni wana hip hop. Kwa hiyo hiyo attitude au msimamo huo uliwapelekea baadhi ya wadau wakubwa kuanza kujitazama mara mbili au kuwatazama mara mbili mbili hawa watu au kuangalia namna nyingine ya kudili na hawa watu. Sijui umeelewa vizuri, kwamba walikuwa ni hawashikiki au hawajai katika 18 zao. Ni watu ambao ukiongea nao kuhusu kama masuala ya biashara wanajua mahesabu mengi.
Wanajua njia nyingi. Kwa hiyo hawakuwa watu ambao wakujiendea endea, ni watu ambao walikuwa wanafahamu nini ambacho wanahitaji na kila kitu. Kumbuka hip hop yetu sisi imetoa vichwa vingi sana.